Ile kitu tunataka kusema, as you can see, tuko na chairman wa makanga wote Kenya hii.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana.
Fikita.
Na tumekubaliana ya kwamba mimi sina shida na fare kupanda, lakini hata kama ni hivyo, sasa iko maneno ingine inafaa turekebishe. Sijui kama tunaelewana. Na vile vile tukasema hizi matatu za kwenda Ukambani, tukasema ya kwamba lazima wabadilishe ili kila Mkenya akuwe sawa na maneno yao. Ati sasa wewe ati matatu inaitwa ati nakamata naekana na kam, my friend, kwa nchi ya nani? Hiyo maneno tubadilishe.
Nakamata naekana na kama.
Hiyo namuambie sisi hatuna shida hata wakipandisha fare, lakini hiyo majina kwanza wabadilishe. Hiyo maneno ya kukamata kuwekana hiyo tuwache ama namna gani? Na vile vile tumesema ya kwamba kwa sababu sasa Wakenya hawaelewi kwa nini fare imepanda. I want to address this. Ni kwa sababu ya demand. As you can see kuna baridi mingi sana. Sasa watu wengi wanatuma fare sana. Na sasa kwa sababu ya kutuma fare, as you know, wale walifanya CRE, when the demand is high, the price pia huwa inapanda kidogo, si namna hiyo? Sasa kwa sababu fare inatumwa sana, sasa vile vile unapata fare imepanda kwa hali hii ama ingine, lakini tutaongea na washikadau wote wa hiyo sekta ya matatu tuhakikishe ya kwamba hiyo maneno tumeongelelea ama namna gani? Sasa tupelekane polepole namna hiyo namna hiyo, tusifinyane sana.
Fair must tax.
Lakini Hiyo hatuta tax, hiyo hatuta tax fare hiyo.
Choo choo hiyo wakati mwingine hata inakulwa mtu akuchi. Hiyo usitax.
Sasa maneno ndio hiyo.
Usitax.
Sasa as you can see, maneno ndio hiyo, tutaongea zaidi hapo baadaye. Thank you very much na Mungu awabariki sana. Asante sana.